Because you are sent by God to be here.
Kwa sababu tumetumwa na Mungu kuwa hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are sent by God,
Pale unapotumwa na Mungu
you must do what your Father is telling you to do.
lazima ufanye nini ambacho Mungu amekwambia ufanye,
Because Jesus is our Father.
kwa sababu Yesu ni baba yetu.
He died for us on the cross
Alikufa kwa ajili yetu pale msalabani
and made us his children.
na akatufanya sisi kuwa watoto wake.
If you have children, sometimes you send your children.
Kama una watoto, kuna wakati unahitajika kusema kwa watoto wako.
Go to the shop and buy sugar for me.
Naambia watoto wako, nenda dukani kanunue sukari kwa ajili yangu,
And as the child, you will do what your father tells you to do.
na ndivyo watoto wako watafanya vile ambavyo umewatuma kufanya.
So we are here because we are obeying our Father.
Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tumemtii Mungu wetu.
Hallelujah. Hallelujah. Our Father is the sending Father. Our Father is the sending Father, sending his children.
Baba yetu ni Mungu ambaye ametutuma sisi watoto wake.
So all of us
Kwa hiyo sisi sote hapa
sitting here, we are his children.
tuliokaa hapa, sisi sote sisi ni watoto wake.
So he has the right to send us.
Kwa hiyo ana haki ya kututuma.
He's not sending us from South Africa only.
Hakututuma tu kutoka Afrika Kusini pekee.
You are also sent by him
Nyinyi pia mmetumwa na Mungu
to preach the gospel.
kuhubiri Injili.
Each and everyone is sent to preach the gospel.
Kila mmoja wetu hapa ametumwa kuhubiri Injili.
Let us read Matthew chapter 28.
Twende tukasome Mathayo na ile sura ya 28.
Let us start from verse 18. Matthew 28.
Mathayo 28.
Starting from verse 18. Then,
Yes, I'm there. Kuanzia mstari. Ujumbe unasema agizo kuu.
Then Jesus came to them and said,
Yesu akaja kwao akasema
"All authority in heaven and on earth has been given to me.
nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Therefore, go and make disciples of all nations,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
baptizing them in the name of the Father
mkiwabatiza kwa jina la Baba
and of the Son and of the Holy Spirit,
na Mwana na Roho Mtakatifu,
and teaching them to obey everything I have commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And surely I am with you
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
to the very end of the age."
hata ukamilifu wa dahari.
If we read this scripture,
Tunaposoma kwenye haya maandiko
we find Jesus sending his disciples
tunamwona Yesu anawatuma wanafunzi wake
to go and make disciples of all the nations.
kwenda na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake.
What is it to make one a disciple?
Hii ni nini kumfanya mtu kuwa mwanafunzi?
Make one to be like you.
Kumfanya mtu kuwa kama wewe.
If you are saved,
Kama umeokolewa,
make others to be saved too.
wafanye wengine waokolewe pia.
If you have repented and come to know Jesus,
Kama umeokolewa na kumsogelea, kuja kumjua Yesu,
make others also to repent
wafanye wengine pia watubu
and come to know Jesus.
na wamfahamu na wamjue Yesu.
That is the commitment given to us as Christians.
Sisi hiyo ni agizo ambalo tumepewa kama Wakristo.
You teach someone to be like you.
Unamfundisha mtu afanane na wewe.
Make someone to be like you.
Umfanye mtu afanane na wewe.
So this means that
Hii inamaanisha kwamba
you are not saved for yourself.
hujaokolewa tu kwa ajili yako.
But because even for yourself, in order to know Jesus,
Kama ingekuwa kwa ajili yako tu kumfahamu Yesu,
someone came and told you about Jesus,
mtu tunajua mmoja alikuja akakwambia habari za Yesu
and then you became saved.
na pale ndipo ukaokolewa.
Sometimes we think that it is only the pastors who are sent to preach the word.
Kuna wakati tunafikiri kwamba inawezekana ni wachungaji pekee ndio ambao wametumwa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu.
It is not our responsibility.
Sisi sio majukumu yetu.
So we sit and relax
Kwa hiyo tunakaa na kujiachia, hatufanyi lolote,
and let the pastors do the work.
na tunawaacha wachungaji wafanye hiyo kazi,
Tina, let us remain in the church, comfortable in the church, to sing nicely in the church, to listen to the pastor preaching to us.
na sisi tunabaki tu kanisani, tunakaa tu kanisani, tunaimba vizuri kanisani, tunamsikiliza tu mchungaji anavyohubiri kwetu,
While the people outside are dying of sin.
wakati watu kule nje wanakufa na dhambi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
If we remember Jesus,
Kama tunakumbuka Yesu
he came to save us
alikuja kutuokoa
from the destruction of the enemy,
kutoka kwenye mitego ya shetani,
so that our souls one day when we die, we go to heaven.
ili kwamba siku moja nafsi zetu tunapokufa zikakutane naye kule mbinguni.
So that responsibility
Hivyo haya majukumu
is left to us to do.
tumeachiwa sisi tuyafanye.
But let us be the soul winners
Hivyo tunahitajika kuwa wana watu ambao tumeshinda nafsi
for the kingdom of God.
kwa ufalme wa Mungu.
Soul winning business
Tushinde nafsi zetu kwa shughuli za dunia.
is the business of all saved people,
Hii kazi ni ya kila mmoja aliyeokolewa, sio kwa ajili ya viongozi wa kanisa peke yake.
not the leaders of the church only. You must have one soul written under your name.
Lazima wewe pia hii kazi iandikwe katika kwa jina lako.
Someone who is saved because of your preaching.
Uhakikishe kuna mmoja anaokolewa kwa sababu ya mahubiri yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When we are God's children,
Sisi kama pale tunavyokuwa watoto wa Mungu,
we must know what is in the heart of God.
tunahitajika kujua ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wa Mungu.
In the heart of God, there are people.
Ndani ya moyo wa Mungu kuna watu.
So even in our heart, we must have people.
Sisi pia ndani ya mioyo yetu tunahitajika kuwa na watu.
We must not sit and relax while the people are dying outside in this location.
Sio tukae na kujiachia kufanya shughuli zetu wakati watu wanaangamia huko nje.
Have you ever told your neighbor about the saving Christ?
Je, uliwahi kumwambia jirani yako kwa habari za Yesu anayeokoa?
Huh? Lift up your hand.
Inua mkono, inua mkono wako.
Hallelujah. We must go to your neighbor and tell him about Christ.
Ni lazima uende kwa jirani yako na umwambie kwa habari za Yesu.
In the school where you are, let the kingdom of God come through you.
Pale unapokuwa yamkini ni shuleni, achilia ufalme wa Mungu hapo pia ujifunue kupitia wewe.
Because if you are the child of God,
Kwa sababu kama wewe ni mtoto wa Mungu,
you are an agent of influence.
wewe ni wakala wa kushawishi.
Influence others about what you believe in.
Shawishi watu wengine waamini kuhusu kile ambacho kiko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In the places of work,
Hata katika maeneo yetu ya kazi,
where you work,
pale ambapo tunafanya kazi,
have you told those you work with about Jesus?
je, umewaambia wale ambao unafanya nao kazi kuhusu habari za Yesu?
Because the word of God says,
Kwa sababu neno la Mungu linasema,
Mama Mandi has said that as she shared the scripture, you will start in your area or in Jerusalem according to the Bible.
Mama Mandi alisema akatushirikisha. Neno la Mungu linasema sawa sawa na Mama Mandi alivyotushirikisha ya kwamba
So your Jerusalem is this area.
Roho Mungu akiwa ndani yako utaanzia Yerusalemu hapa.
What is the name of this area? What is it?
Lozi, Lozi, Lozi.
So you start here in Ngozi. I don't know whether I pronounce the word right. You start here
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tutaanzia Yerusalemu yetu ambayo ni hapa,
witnessing about Jesus Christ.
kushuhudia kuhusu Yesu Kristo.
Because the word says, when the Holy Spirit comes upon you,
Kwa sababu neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu akija juu yetu
you will be my witness.
tutakuwa mashahidi wake.
How do we know that one is baptized by the Holy Spirit?
Tunajuaje kwamba mtu huyu amebatizwa na Roho Mtakatifu?
You start witnessing.
Unaanza kuwa shuhuda.
You start telling others about Christ.
Unaanza kuwaambia watu kwa habari za Yesu.
You are Jesus' witness.
Wewe ni shahidi wa Yesu.
You are trying to draw people back to the Lord.
Unawaambia kwa habari ya wao kurudi kwa Bwana, unawaambia habari za Yesu.
Because it is not good in the eyes of the Lord
Kwa sababu sio vizuri machoni kwake Mungu
to be selfish about what is given to us freely.
kuwa wabinafsi kwa kile kitu ambacho ametupatia bure.
Because our God is the sharing God.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda tushirikishane.
He came down to share his love with us.
Yeye mwenyewe alishuka kushirikishana na sisi upendo wake.
So what he has given us freely,
Kwa hiyo kile ambacho ametupatia bure,
let us share it with the other people freely.
sisi nasi tushirikishane na wenzetu huko nje bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Do we hear that we have the responsibility?
Mmesikia kwamba tunayo majukumu?
Hallelujah.
Haleluya.
Let there be one soul
Tunahitajika kuwa nafsi moja
who is saved
ambaye tumeokolewa kwa sababu ya wewe.
because of you. Otherwise, when you get in heaven,
Lakini kama sivyo, ukifika kule mbinguni
you will find that under your name there is nothing written.
utakuta kwenye jina lako pale chini hakuna kilichoandikwa,
Because you have never told anyone about Christ.
kwa sababu kuwaambia watu na wao kusababisha watu wabatizwe kwa ajili ya Yesu.
Now let's start. By the time we were here,
Kwa hiyo tunatakiwa kuanza kwa muda ambao tuko hapa.
in 2019,
Mwaka 2019
we visited homes here. I don't know whether you were there.
tulitembea tembea huko kwenye nyumba zetu.
We still doing that?
Nakumbuka tulitembea kwa mama hapa, tukatembea nyumba chache huko nje
We visited homes, few homes there, telling people about Jesus Christ.
tukiwaambia habari za Yesu Kristo.
Do you know why we don't tell people about Jesus? Do you know the reason why we don't tell people about Jesus?
Unajua sababu ni kwa nini hatuambii watu habari za Yesu?
We are afraid of the people.
Tunawaogopa watu,
Because we know they are going to say, "Ah, hey, we know her.
kwa sababu tunajua tunapowaambia watu habari za Yesu watatufanya wewe furaha, tunakujua wewe.
Ah." They are going to criticize us.
Unatuambia nini? Wanaenda kutukosoa,
They are going to insult us.
wanaenda kututukana,
They are going to oppose us.
wanaenda kutupinga,
They will be against us.
wanaenda kuwa kinyume na sisi.
But let us not fear them.
Kwa hiyo hatutakiwi kuogopa.
Let us not fear what they will be saying.
Tusiogope kile ambacho watakisema kwetu.
Our duty is to obey our Father,
Tunahitajika kumtii Mungu wetu
to do his will.
na kufanya mapenzi yake.
If we read John chapter 14, verse 1,
Tunaposoma Yohana sura ya 14 na mstari ule wa kwanza,
Jesus says, "If you love me,
Yesu mwenyewe anasema kama mtanipenda,
keep my commandment.
shika amri zangu,
Do what I tell you to do."
fanya kile ambacho ninakuamuru ufanye.
To say that you love Jesus is not about saying it only.
Kusema kwamba ninampenda Yesu sio tu kwa kutamka kwa maneno,
It's about doing what he tells you to do.
ni kufanya yale ambayo anakuambia ufanye.
Don't do it because you feel like doing it.
Usifanye tu kwa sababu unajisikia kufanya.
Do it to please him.
Him by going and do that.
Tunahitajika kumpendeza Mungu wetu kwa kwenda huko na kufanya maagizo haya ambayo ametutuma.
It is good to know the interest of the Lord
Ni lazima na ni kitu kizuri kujua nini kilichomo ndani ya Mungu wetu
and align our interest with his own interest.
na kuendana na yale ambayo Mungu anayakusudia ili tuendane na kusudi lake.
Those who are important in God
Wale wote ambao ni muhimu kwa Mungu
are those who do his will.
ni wale ambao wanayafanya mapenzi yake.
Are those who do his will.
Ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu,
Those who obey his word.
ambao wanatii neno la Mungu.
You start in this area
Unalitii neno la Mungu kwa kuanzia hapa hapa kwenye eneo letu,
and you move to another area
na unaenda kwenye maeneo mengine
and to another area.
na kwa maeneo tena mengine.
Let us say you start here, let me say Morogoro, Kilosa, let me say Kilosa.
Unaanzia hapa kwa mfano. Unaanzia hapa Morogoro au
And from Kilosa to Morogoro to another area.
unaenda Kilosa, Morogoro na unaeneza neno.
Till the ends of the world. What we are doing, we are expecting you to do one day. To go to the nations.
Kila ambacho wao wanakifanya wanakusudia wakione sisi pia tunakifanya. Tunaenda kwenye mataifa mengine.
People you don't know nations. People who speak foreign language you don't understand.
Watu wataongea kwenye lugha ambazo hata wewe huzielewi.
Hallelujah.
Haleluya.
But you can't go to another nation if you have not yet started here.
Lakini huwezi ukaenda kwenye taifa lingine kama hujaanzia hapa hapa Yerusalemu yako.
We are sent.
Tumetumwa sisi.
We are sent.
Tumetumwa.
You are sent.
Umetumwa.
I am sent. So let us take the responsibility
Nimetumwa. Kwa hiyo tunahitajika kufanya hayo majukumu ili tuweze kuwa muhimu mbele za Mungu.
in order to be important before God. Not all people are important before God,
Sio watu wote ni wa muhimu mbele za Mungu, lakini wale ambao wanamtumikia na kumtii na kufanya mapenzi yake, hao ndio wa muhimu mbele za Mungu.
but only those who obey Him and do His will. Let us go out and be the soul winners.
Kwa hiyo twende huko nje na tukashinde nafsi.
When you sleep, think about the soul that should be won for Christ.
Unapolala, lala ukifikiria kwamba kuna mmoja nje anahitajika aokoke na aje kwa Bwana.
Because the Lord has given you power
Kwa sababu Bwana amekupa nguvu.
and authority.
Amekupa nguvu na mamlaka.
Let us read Luke chapter 9 and also Luke chapter 10.
Tufungue kitabu cha Luka sura ya 9.
All us are going to preach in the crusade.
Sababu sio kwamba wote katikati yetu tunaenda kuhubiri kwenye mikutano.
Let me repeat.
Ngoja nirudie kwanza.
Tomorrow there will be a crusade here. You said it?
Yes, kesho kutakuwa na mkutano hapa.
Only one person will be preaching to that crusade.
Kwenye ule mkutano ni mtu mmoja ndiye ambaye anasimama anahubiri.
Not all of us are going to preach in the pulpit.
Sio kwamba kila mmoja katikati yetu atasimama na kuhubiri.
Only the pastor who is going to preach in the pulpit.
Ni mchungaji pekee ndiye anayesimama kwenye hii madhabahu na kuhubiri.
Where will you preach yourself?
Wewe utasimama wapi na kuhubiri?
There is a big pulpit for you outside.
Kuna watu kule nje unahitajika kuwahubiria sasa.
People, go to the people.
Watu kule. Nenda kwa watu kule.
You are sent to the people.
Tumetumwa kwa watu kule nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us read Luke chapter 9.
Tusome hapo Luka sura ya 9
Just verse 1 and 2.
na kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
When Jesus had called the 12 together, he gave them power and authority to drive out demons and to cure diseases. And he sent them out to preach the kingdom of God.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Have you read verse
1.
1 and 2?
Verse 2 it says, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Jesus called the 12 apostles together, and he gave them power
Mungu aliwaita wanafunzi wake wale 12 pamoja na
No what.
Roho Mtakatifu hana jinsia, hana umri.
It's given to all the people, whether you are young or old, whether you are educated or not educated,
Ameachiliwa kwa watu wote. Haijalishi wewe ni mtoto au ni mzee. Haijalishi umesoma au haujasoma.
but the power is in you.
Lakini Roho Mtakatifu nguvu yake imeachiliwa.
If you do still remember,
Kama tu utakumbuka,
Jesus' disciples were uneducated, but they had the power, because the power was given to them by the Lord to preach the gospel, to lay the hands upon the sick, and the people were healed.
wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajasoma, lakini walikuwa na nguvu. Kwa sababu nguvu iliachiliwa kwao na Bwana ya kuhubiri Injili na kuweka mikono juu ya wagonjwa na watu wakafunguliwa.
If you believe that power is going to work within you,
Kama unaamini ile nguvu inaenda kutenda kazi kwako pia.
just take the step of faith and do.
Haleluya.
Hallelujah. Take the step of faith and do. You will see God working wonders through you.
Jaribu kufanya hivyo, nenda nje na ufanye, utaona Mungu akitenda makuu kupitia wewe.
And also they were given authority.
Kwa sababu tunaona walipewa nguvu na mamlaka.
Authority means that God has given you permission to do this.
Mamlaka ile aliyopewa inamaanisha kwamba Mungu amekupa ruhusa ya kufanya hayo.
I repeat, you are given permission to do this by Jesus.
Umepewa ruhusa kufanya hayo na Yesu.
No one is going to stop you.
Haleluya. Hakuna anayeweza kukusimamisha usifanye.
No one is going to hinder you.
Hakuna anayeweza kukuzuia usifanye.
The permission or authority is given to you.
Umeshapewa ruhusa na mamlaka ya kufanya hayo.
Demons will go out
Mashetani lazima watoke kwa watu,
because your voice and your word has authority.
kwa sababu sauti yako na maneno yako ina nguvu na mamlaka.
The authority which was in Jesus Christ,
Kuna nguvu hivyo inaishi ndani yako kwa kupitia Yesu.
now it is in you.
Nguvu uliyo nayo ndani yako,
The authority which was in Peter,
mamlaka iliyokuwa kwa Petro ipo ndani yako leo.
it is in you. Believe that what you say, once you tell the demon to go out, it will go out.
Amini hivyo, na unavyosema tu tamka kwa kuamini. Amini pale watu watoa mapepo kwa jina la Yesu, kwa sababu ruhusa ya kuwatoa umepewa.
Because you are given permission to do that
Yes, umepewa ruhusa na nguvu ya kuwatoa kwa jina la Mungu wetu mwenye uwezo,
by Almighty God. If you are given by the Almighty God, who is going to stop you?
na tumepewa kwa jina la Mungu aliye juu. Hakuna wa kukustopisha.
Walk tall like a king, because you are sent by King Jesus,
Lazima tutembee kama watoto wa mfalme, kwa sababu tumetumwa na mfalme Yesu.
who said that all authority in heaven
Amesema kwamba mamlaka yote juu mbinguni na hapa duniani nimepewa mimi,
and on earth is given to me, and the authority I have, I give it to you.
na mamlaka ambayo ninayo ninawapa ninyi.
Go out and use that.
Nenda nje na katumia hiyo mamlaka.
Nothing will stand before you.
Hakuna kitakachosimama mbele yako. Chapia Yesu makofi.
Hallelujah!
Haleluya.
Don't fear anyone.
Usiogope mtu yeyote.
I say walk tall. Hallelujah.
Usiogope yeyote. Haleluya.
Believing that.
Tembea kabisa.
Let us say authority
Wacha tuseme mamlaka
and power is given to me.
na nguvu tumepewa, nimepewa mimi.
It's given to me as a son of God.
Nimepewa mimi kama mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Makofi kwa Yesu.
We are given something great.
Tumepewa kitu kikubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't doubt yourself.
Kwa hiyo usijiogope, usiwe na mashaka.
Don't doubt yourself.
Usiogope chochote.
Don't allow people to bring doubt on you by saying that you can't.
Usiruhusu watu wakushushe kwa kukwambia kwamba huwezi.
Jesus said you can.
Kwa sababu Yesu anakuambia unaweza.
You can.
Unaweza.
You can.
Unaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read. Amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. As from today, I believe we are going to bring more souls in the kingdom of God.
Kuanzia leo hii naamini tunaenda kuwaleta huko watu wengi wengi kwa Bwana.
We are the soul hunters.
Sisi ni watu tunaoziwinda nafsi zao huko nje na tunazitafuta nafsi zao.
We are the soul seekers. We are going to move
Kwanza tusome hapa.
Before I finish, let us read chapter 10, Luke chapter 10.
Tusome tena Luka sura ya 10.
Jesus sent out the 72.
Pale ambapo Yesu amewatuma wanafunzi 12.
72.
72.
First 12. Huh? The number was counted. But this time, 72 is a big number. And that number stands for all people.
Mara ya kwanza aliwatuma walikuwa 12, lakini mara inayofuata akawatuma watu 72. Hii ni namba kubwa ambayo aliwatuma kwa ajili ya watu.
After this, the Lord appointed 72 others. 72 others.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji.
Other people. Other people.
Akawatuma watu wengine wawili wawili.
Those who are willing. But remember, those who are willing.
Wawili.
Because if you are not willing, you won't do this.
Na hii pia ni kwa sababu tu ya utayari wa wewe mwenyewe.
You will make excuses for not doing it.
Maana kama hauna utayari utatoa udhuru kila wakati una dharura.
No, I am busy, I can't do it.
Unasema hapana, siwezi kufanya hiki.
In your life,
Katika maisha yako
give God time.
mpe Mungu muda.
You must have time for God.
Lazima uwe na muda kwa ajili ya Mungu.
Time that you will use for God only,
Muda ambao utautumia kwa ajili ya Mungu pekee,
not your businesses.
sio kwa ajili ya kazi zako.
Do you understand what I say?
Unaelewa ambacho tunakisema?
It's you who is going to give God time in your life.
Unapokuwa mtu wa kumpa Mungu muda katika maisha yako,
Because I tell you, people in these days are busy.
kwa sababu ninakwambia watu siku hizi za leo wapo bize, wako na shughuli nyingi, na ninyi pia hapa mna shughuli nyingi,
They are busy. And even yourself, you are busy. But give God time in your life.
lakini mpe Mungu muda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Then and sent them two by two.
Na akawatuma wawili wawili.
We're going to follow the strategy of Jesus now. You won't go alone. Two by two.
Tunaenda kutumia mbinu ya Yesu sasa, usiende mwenyewe.
1, 2, you go together.
Wawili wawili.
Just making an example.
Yes.
1, 2, you go together.
Tutoe mfano, 1 2 mnaenda pamoja, 1 2 mnaenda pamoja.
2, but so you are going to find someone whom you will go with, huh? Not alone. Do you understand? Do you understand the method of Jesus? We are following Jesus' method. Kingdom people follow Jesus' methods.
Haleluya. Watu wa Mungu tunafuata kanuni ambayo Yesu aliitumia.
Follow the example of Christ.
Hakutuma mtu mmoja mmoja, alituma wawili wawili. Kwa wewe pia usiende peke yako, utafute mmoja.
So this is the example of Christ.
Kwa ni mfano wa Yesu mwenyewe.
You go together.
Unaenda wawili wawili.
Two. When you go to your neighbor,
Unapoenda hapo kwa jirani yako,
find the second person and you go together.
mtafute mwingine wa kwenda naye na mnaenda pamoja.
Do we understand? Do we understand?
Unaelewa? Unaelewa?
And sent them ahead, and sent them two by two ahead of him to every town and place where he was about to go.
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus liked to go to visit houses, to visit homes.
Yesu ametupa ruhusa hiyo kwenda na kutembelea nyumba za watu.
So by visiting homes,
Kwa sababu kwa kutembelea hizo nyumba
we follow his example.
tunafuata mfano wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The last thing I want to say,
Kitu cha mwisho ninachohitaji kusema,
when you take the responsibility,
unapochukua haya majukumu,
avail yourself.
Be available.
Jitume.
When you take the responsibility, God's responsibility, be present, be available.
Unapochukua haya majukumu,
Secondly, sacrifice yourself.
lazima uwe mtu unayepatikana. Lakini namba 2, ujitoe.
Give up yourself. Allow yourself to obey God.
Ujiruhusu wewe mwenyewe kumtii Mungu.
Allow yourself to be used by God.
Uruhusu moyo wako kutumiwa na Mungu.
Sacrifice.
Jitoe.
Devote yourself. We are here because of sacrifice.
Ujitoe kabisa. Tupo hapa kwa sababu ya kujitoa.
Because of sacrifice. There are so many things that we have left in South Africa and to be here.
Tuko hapa kwa sababu tumejitoa. Kuna vitu vingi Afrika Kusini vya kufanya, lakini tuko hapa kwa ajili ya Yesu.
We have got homes, children, grandchildren, and so many things.
Tuna nyumba, watoto, wajukuu na vitu vingi,
But because of sacrifice, you will never do anything for God if you don't sacrifice.
lakini kwa sababu ya kujitoa. Huwezi kufanya chochote kwa Mungu usipojitoa.
First, you will sacrifice yourself.
Kwanza kabisa ujitoe wewe mwenyewe.
The first thing God wants is you.
Mungu kitu kikubwa cha kwanza anachokitaka ni wewe.
And secondly, you will sacrifice your time
Na cha pili ni ujitoe na utoe muda wako kwa ajili ya Bwana.
for God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go out
Kwa hiyo tutoke huko nje
in full confidence that Jesus has sent us
tukiwa na ujasiri wa kutosha kwamba Yesu ametutuma
and call sinners to come back to the kingdom of God.
na kuwaita watenda dhambi wote warudi kwenye ufalme wa Mungu,
Because Jesus is coming back again.
kwa sababu Yesu atarudi tena.
Jesus is coming back again.
Yesu anarudi tena
And he is trusting us to do this work.
na anatutaka sisi kufanya.
There are no other people who will do this except those who believe in him.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya, ni wale tu ambao wamemwamini Yesu.
Let us take the gospel of Jesus Christ,
Hivyo tuchukue injili ya Yesu Kristo, habari hizi njema.
the good news. Let us stop talking about the bad news that is happening here.
Tusiwe watu wa kuongea habari mbaya mbaya ambazo zinatokea,
And tell people the good news
bali tuwaambie watu habari njema kwamba Yesu anawapenda, kwamba Yesu anapenda, alikufa kwa ajili yao, kwamba Yesu anakusubiri, tafadhali uje.
that Jesus loves you, that Jesus dies for you, that Jesus is waiting for you. Will you please come? Jesus wants to forgive your sins.
Yesu anahitaji kukusamehe.
Don't worry if people don't get saved. Don't worry if people don't get saved.
Usifurahi kwamba watu hawajaokolewa.
There are those who will receive the message.
Kuna watu ambao watapokea ujumbe,
And there are also those who will not receive the message.
lakini wapo pia ambao hawatapokea ujumbe.
Do your duty. Yours is to do what your Father is sending you to do.
Wewe tu fanya ulichotumwa kufanya na baba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read this parable before I close. I'm going to do this. Let us practice the word of God. Put it into practice. When you hear the word of God, practice what you have heard.
Unaposikia neno la Mungu unahitaji kulifanyia kazi kile ambacho umekisikia.
Otherwise, if you don't practice, you will never do anything.
Lakini kama hautafanyia kazi kile ambacho umekisikia, utakuwa mtu usiyefanya kitu chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew chapter 21, verse, we start to verse 28 and 29. And then I close.
Mathayo sura ya 21.
Are we ready in Kilosa?
Tupo tayari Kilosa?
You soldiers of the Lord, are you ready?
Tupo tayari watu wa Kilosa?
Are you ready to bring new souls into the kingdom of God?
Mpo tayari kuleta watu kwa Bwana?
Are you ready to share the good news to other people?
Mpo tayari kuongea habari njema kwa watu huko nje?
You must have your partner and do this. Hallelujah.
Amen.
Lastly,
Tunapoenda kumalizia
chapter 21. I started reading from verse 28. The parable of the two sons.
Mathayo,
What do you think? There was a man who had two sons.
kulikuwa na mtu ambaye Wawili.
He went to the first and said,
Akaenda kwa mmoja akasema,
"Son, go and work today in the vineyard."
mwanangu, which verse?
We are reading verse 29. We are still continuing verse 29. Where are you? Why are you lost now? 21, starting from verse 28.
Okay. Mathayo 21 na ule mstari wa 28. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Verse 29, I'm reading 29.
Mstari wa 29.
"I will not," he answered.
Akajibu akasema, naenda bwana.
But later he changed his mind and went.
Asiende.
Verse 30. Then the father went to other son
Akamwendea yule wa pili akasema vile vile.
and said the same thing. He answered, "I will, sir."
Naye akajibu akasema, sitaki.
But he did not go.
Baadaye
Which of the two did what was his father wanted?
je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
The first.
Wakamwambia ni yule wa pili.
The first. With the first son. Hallelujah.
Haleluya.
The first son says, "No, I won't go, Father," but he went.
Yule kijana wa kwanza alisema, baba sitaenda, lakini alienda.
The second one said, "Oh, Father, I will go," but he didn't go.
Yule wa pili alisema, baba nitaenda, lakini hakwenda.
He didn't go.
Hakwenda.
He never did what his father told him to do.
Hakuenda kabisa. Lakini babake alimwambia aende.
So the second son
Kwa hiyo huyu kijana wa pili alikuwa hana utii.
is disobedient. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Are we ready?
Tupo tayari?
Are we ready?
Tupo tayari?
Are we ready?
Tupo tayari? Tupunge mikono kama tupo tayari.
Let's do it.
Tukafanye.
Let's try it
Tukajaribu
to please God.
kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord bless you.
Na Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.